Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kubariki kwa sababu ya interest ya watu wenye mahunting block, na ndiyo maana hawakutaka hata kujenga hili bwawa. Inapigiwa kelele, watu wanakuja wanawinda tu, serikali haipati chochote. Mahoteli huko chini yapo, lakini mkitaka ninyi mnaambiwa mnaharibu mazingira. Sisi wa Tanzania ni lazima tubadilike, na kwa sababu juzi juzi tumerudishwa dhahabu kutoka Kenya, nimezipiga hesabu hesabu vizuri, zilirudishwa hela zaidi ya milioni 500 na kitu. Zile dhahabu inawezekana nazo zinachukua zaidi ya bilioni 4 au bilioni ngapi, tukizijumulisha ni karibu bilioni 5. Zianze kutengeneza barabara ya lami hii kuanzia pale panaitwaje pale Figo Fuga, kuanzia Fuga ambapo ni kilomita 60 kutoka hapa kwenda Fuga. Watu watakuwa wanatoka Dar es Salaam na treni wanateremka Fuga. Wakishafika Fuga wataikuta barabara ya lami, wanakuja kufanya utalii hapa. Kwa hiyo Chief Executive wa TANROADS, anza kupanga miandalizo ya kuanza kulitengeneza hilo barabara kwa lami. Ninajua wengine mtaniuliza mbona hukujenga kwa huku wala hukujenga huku. Ni lazima uangalie gharama. Kutoka hapa kwenda Rufiji kule kwenye barabara ya lami ni kilomita 198. Na kutoka hapa ukizungukia mpaka Ubenazori kule Zema Ubenazonozi, majina ya Wazaramu ya ajabu ajabu kweli, 330, bado hujaongeza za kuteremka huko. Kwa hiyo angalau tujaribu hii shortcut hapa ya kilomita 60 mpaka Fuga, tuanze kutengeneza polepole, na fedha zitakazoanza kutengeneza ni zile zilizorudishwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kenyatta ili zikalete impact kwa ajili ya maendeleo. Ninafahamu leo inawezekana watu wasielewe, lakini tutakapoifungua hii mbuga ikawa national park, na kwa sababu ni mawazo ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, tukaiita hili bwawa bwawa la Nyerere, na national park tukaiita Nyerere National Park, na barabara ikaja hapa. Eneo hili kwenye utalii litakuwa sana. Wananchi wa Morogoro na Pwani mtafanya biashara, mtajenga maeneo ya hoteli, ili hata wazawa waruhusiwe kujenga hoteli katika nchi yao. Rufiji oye! Rufiji oye! Nina uhakika wahusika mumenielewa. Ndugu zangu, pamoja na kuanza utekelezaji wa mradi huu mkubwa, serikali yetu kupitia Wizara ya Nishati na TANESCO imeendelea kutekeleza miradi mingine ili kutimiza lengo letu la kufikisha angalau megawatts 10,000 ifikapo mwaka 2025.
Subscribe MCL Digital.